Almasala sadisa, masala ya sita, fi zakati urudhi tijara, kuhusiana na zaka ya mali ya biashara. Urudhu tijara, maeneo yanayofaa kutolewa zaka ni manne makuu. Kwanza, kama tulivyoona, dhahabu na fedha, eneo la kwanza hilo. Lakini sasa tunaangalia urudhu tijara, lakini pia kuna alkharij min al-ardhi ya nafaka, tutaiona baadaye, ambapo watu wengi sana tunahisi kwamba zaka ni kwenye masuala ya fedha fedha tu, hizi dhahabu fedha na mfano, lakini watu wanaomiliki mashamba huwa wanakuwa wanaona kama zaka kwenye mashamba haipo, lakini ni zaka ipo na ni muhimu kweli kweli, na tusifanye masara. Wote wanaomiliki mashamba kwa ujumla wake ambacho wanafaa kutoa zaka, basi kama hawalifanyili ni kosa kubwa sana. Lakini pia bahimatul an'am, wanyama ambao sisi tunaowafuga wanatufaa kutoa zaka. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia urudhu tijara, mali ya biashara. Kwa nini imeitwa urudhu? Imeitwa urudhu kwa sababu huyo anayefanya biashara hakusudii hasa kile alichokuwa nacho, kama tende au ana nguo zake, yeye anakusudia kupata kipato kupitia ile tende. Kwa hiyo yeye anachukua, analeta, anapata fedha, anachukua, au anaweza kubadilisha kuchukua biashara nyingine. Almuhimu kwamba anafanya biashara. Sasa tunachozungumzia sasa mali yake ya biashara ile anayetembeza, si lazima awe anauza tende siku zote au kanzu pekee siku zote. Muhimu yeye anafanya biashara. Kwa hiyo urudhu, kwa sababu ile mali inabadilika kwa mujibu wa haja na mazingira ambayo yeye anayafanyia, ndio kaitwa urudhu. Aradha maana kuzuka, ndio kaitwa urudhu tijara, mali ya biashara. Ina maana mfanya biashara naye yumo katika utoaji wa zaka, sharti tu kwamba je, umiliki wake wa hiyo biashara una nisabu ya kutolea zaka? Kama nisabu, kila mwaka anatakiwa angalie na atolee zaka. Anasema al-urud jamu ardu au aradu, wa huwa ma a'addahu al-muslimu litijara, ni ile ambayo Muislamu ameandaa kwa ajili ya biashara. Min ayi sunfin kana, aina yote ayo atakayotumia. Wa huwa a'ammu amwali zaka, na hii ndio imejumuisha mali zote zaka. Wa ashmali, na aliyojumuisha a'ammu amwali zaka wa ashmali, na aliyokusanya zote. Wasumia bidhalika, na imeitwa hivyo li'annahu la yastaqir, kwa sababu haitulii, haibaki kwa aina moja tu, bali yarudhu thumma yazulu, inakuja kisha inaondoka. Fa inna tijara, kwani biashara, la yuridu hadhihi asila biainia, hakusudii bidhaa kwa bidhaa yenyewe kama yenyewe bidhaa, wa inama yuridu ribhaha min an-naqdaini, anataka kupata faida kwenye fedha, kwenye ile biashara anayofanya apate faida kwenye ile fedha, atakapata faida hiyo ndio lengo lake. Wazakatu wajibatun fihi, na kutoa zaka ni wajibu. Liumumi qaulihi taala, kwa kauli ya jumla ya Allah tabaraka wa taala aliposema, wa fi amwalihim, na katika mali yao hao, haqqun lisaili wal mahrum, ni haki kwa yule anayeomba na yule ambaye haombi, maana hawahitaji hao apewe. Walikaulihi taala, tamko lake mtukufu Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mnaamini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni vile vizuri ambavyo nyinyi mmevichuma. Kwa hiyo biashara inaingia hingi, biashara inaingia hingi, inaingia. Al-Baqara aya nambari 267. Walikaulihi sallallahu alayhi wasallam li Muadh bin Jabal, na tamko lake mtume wetu Muhammad salama alipokuwa akimwambia Muadh bin Jabal radhiallahu ta'ala anhu, a'limuhum, wafundishe, anna Allah, ya kwamba Allah tabaraka wa taala iftarada alaihim sadaqa, amefaradhisha wao kutoa zaka, min amwalihim, katika mali zao, tukhadh min aghniyaihim, hiyo zaka inachukuliwa kutoka kwa matajiri wao, faturaddu ala fuqaraihim, na inarejeshwa au wanapelekewa wale mafukara wao. Wala shakka anna uruda tijara malun, bila shaka zile mali au bidhaa za biashara ni mali. Ni nini? Ni mali. Kwa kama ni mali, basi itabidi itolewe zaka kwa hali yote.
Wa shurutu wujubi zakati fiha, na sharti ya wajibu wa zaka ya mali ya biashara. Moja, an yamlikuha bifi'lihi, amiliki yeye kwa tendo lake mwenyewe, amiliki kwa mwenyewe. Kashirai, kama vile kununua, wa kubuli hadia, na kwamba akaipokea katika njia kama ni zawadi yake mwenyewe. Na wakati mwingine unaweza kuwa unafanya biashara lakini wewe si yako, unapata mshahara kupitia ile biashara lakini sio yako. Kwa hiyo umiliki wewe mwenyewe kwa tendo, kama ni yako, mali yako mwenyewe, unaweza ukatolea zaka. Fa yadkhulu fi dhalika al-irth wa nahwi, haingii ile mali ya urithi. Wakati mwingine anaweza mtu amefariki, mali ipo, kwa umeikamata unayo na unaifanyia kazi, lakini sasa ile mali sio yako kama wewe ndio umeishika tu, basi bado hujaimiliki, haitoingia hiyo. Mima yadkhuluhu qahara. Na kuna wakati mwingine katika familia au jamii inaweza kana imetokezea utata kwenye mali, kwa ikabidi wewe uikamate wewe ili isipotee moja kwa moja, uikamate wewe japo kwa si yako, lakini uikamate wewe kwa ukawa na pengine unaifanyia biashara ili sisi ikapotea tu. Sasa mali kama ile haitokuwa imeingia katika umiliki halali kwa kweli kimatendo, kwa haitoingia katika swala zima la kutoa zaka. Iwe yako wewe umiliki mwenyewe na wewe ndio unatasarufu, hapo utaruhusiwa kutoa zaka katika biashara hiyo. Namba mbili, ayamlikuwa biniyati tijara, aimiliki kwa nia ya kuifanyia biashara. Ayamlikuwa biniyati tijara, aimiliki hiyo kwa nia ya kuifanyia biashara. Tatu, an tablugha qimatuha nisaban, hiyo mali ya biashara ifikie kima chake, ikifikie niswabu, ile niswabu yake hiyo ifikiwe. Bil idafa ila shuruti al-khamsa asabika fi awali zaka, tukiongeza na sharti tano zile tuzungumza huko za al-Islam, al-huriya na mfano kama huo, al-milku tam na mfano kama huo. Kwa hiyo ifikie niswabu. Kama ni biashara yako haijafikia niswabu, hauwezi kusema lazima utoe zaka, lazima biashara yako iwe imefikia niswabu. Na wakati mwingine unaweza kuwa umenunua bidhaa ile unazo dukani, tunachoangalia ni kile kima ulichonunulia. Mfano, umenunua ile kanzu kwa thamani ile, sio ya mauzo. Kuna biashara nauza nipate faida na kuna kununua. Umenunua 20,000. Sisi hatupige hesabu ile 25,000 yako 30 unaiuzia, unachukua hapa uliponunulia 20,000 kwa sababu ndio rasilimali yako hii, ndio inayochukuliwa hii. Sasa hii nguo hii na vingine biashara nyingine nyingi, ukipiga mahesabu hizo wakati ununua ulikuwa na fedha kiasi gani? Kama ulifikia kiwango cha zaka, mfano hivi sasa si chini ya milioni 12 ambazo biashara yako ndio imeanza. Umenunua vitu vingi duka, lakini thamani yake ni milioni 12. Kwa hiyo tunahesabu kutoka ule muda ambao umeanza biashara pale mpaka kufikia mwaka. Na mwaka wetu sisi hatuhesabu kwa kalenda ya jua, tunahesabu kwa kalenda ya mwezi. Zaka yako itoe kwa kalenda ya mwezi, mwezi mwandamo, sio jua. Kwa ukifika mwaka sasa tunapiga hesabu kile ambacho kilichokuwepo kwa ile bidhaa ambayo wewe unayo kwa rasilimali ile ulionunulia wewe asili, ikiwa sasa hivi imepungua au imeshuka, hatuzingatii, tunazingatia ulichonunulia wewe asili. Inawezekana pengine ile kanzu ulinunua 20,000, sasa hivi inaweza 15 bei ya jumla. Sisi tunaangalia pale uliponunulia wewe, ndio pesa yako, ndio ile, ndio rasilimali yako. Kwa inapigwa hesabu ile, basi unatoa zaka kwa mujibu ulichokuwa nacho. Kwa hiyo kama ikiwa haikufikia kiwango hichi, biashara yako haijafikia huko, basi wewe utakuwa huna ruhusa kutoa zaka. Yani iko chini ya kiwango hicho. Yani kwa lugha ile maana yake milioni 12 wastani, kama itakuwa imefika au imezidi, lakini mazingira ni hayo hayo. Fa idha hala alayha hawlu, ikiwa imepitiwa na mwaka, biashara hiyo quwimat bi ahadi naqidaini, itathaminishwa kwa moja katika nakdi mbili ya dhahabu na fedha, ndio vitu vya asili hivi. Kwa hiyo gramu 85 sawa na milioni 12 kwa sasa, pengine na kisia, kwa sababu tulio kipiga sasa, kama imezidi au imepungua siwezi kujua. Fa idha balaghat alqimatu nisaban, kimacho kifikia kiwango, wajaba fiha rubul ushr, itakulazimu utoe rubul ushr ambayo ni hesabu yetu 2.5 ya mali yako yote ya zaka ambayo imefikia kiwango hicho.
Wala itibara fi taqwimi ma limashturati bihi al-urudhu lianna qimatuha takhtalifu irtifaan wa nuzula innama al-ibra biqimati waqtu tamami al-hawli. Anasema hakuna mazingatio kuthaminisha limashturati bihi al-urudhu, kwa kile ambacho bidhaa imenunuliwa ile, lianna qimatuha takhtalifu irtifaan wa nuzulan, kwa sababu kile kima sometimes kinapanda sometimes kinashuka. Innama al-ibra biqimati waqta tamami al-hawli, kinachozingatiwa ni pale ambapo wewe utakapokuwa umetimiza mwaka, umetimia mwaka mpita, tunapiga hesabu pale, halafu ndo tunaangalia kiasi chako cha zaka ni hichi, unalazimika wewe kutoa. Katika maeneo ambayo Waislamu hatuyapi kipaumbele, na ndio maana tunarudi sana nyuma, hatuendelei Waislamu, ni pale ambapo tunaposhindwa kutoa haki ya Allah ambayo tunayo sisi katika shingo zetu, ikiwemo mali ya biashara. Sawa ni duka, sawa ni mbao, chochote ambacho kifanya biashara, basi kitazame kina kima cha kufikia kiwango cha zaka. Kama kina kima, shekhe, uwe na mahesabu mapema, usijiendee tu kwa unafanya hata ujui, mwisho wa siku unasema mimi sifahamu. Sasa tatizo lako wewe, kabla hujaanza biashara hii Muislamu hivyo. Kwa hiyo angalia biashara yako inaanza vipi, kile kiwango chako kile kimefikia mwaka, kama kimefikia mwaka, haya sasa tunapiga mahesabu, nisabu ipo, kama ipo tunapiga mahesabu sasa kwa mujibu wa mali uliokuwa nayo, kisha tunatolea zaka, kesi shamaliza. Lakini mara nyingi tunakuwa wazito, tunaona tunaachie tu shehe, wewe ukisema unalisukuma tuliende, Mungu anatambua vizuri haki ipo na utaulizwa basi. Kwa hiyo tumuombe Allah tabaraka wa taala tupe taufiki kuijua vyema sheria yetu na kuishi kwa sheria yetu, na ajalie Allah kuyafanya haya. Hiyo ndio sababu ya kuridhiwa na yeye Allah tabaraka wa taala. Tufike hapa inshallah taala. Darasa yetu hii ya fiqh tuendelea tena katika wiki inayokuja biidhnillah na darasa yetu ya kawaida, kisha tafuata darasa ya sifa sala. Naam. Naam.
Katika hili suala la zaka kuna kiwango maalum kinatakiwa mpaka kitimie ndio uweze kutoa zaka. Na ikija kwenye suala la hija, Mwenyezi Mungu anawafaradhishia kutekeleza nguzo hii kwa wale wenye uwezo, lakini tunaona sasa hivi watu hawana ule uwezo wa kwenda Maka, isipokuwa uwezo wao wanaumiliki baada ya kuchanga. Yaani pengine mtu analipwa mshahara, anakushanya pengine mshahara wake kidogo kidogo, au pengine anafanya mambo yake kidogo kidogo mpaka kinafikia kile kiwango kinachotakiwa ndo anaenda Maka. Sasa vipi hapa iwe huku anaruhusika mtu kuchanga kidogo kidogo hata kama hana uwezo? Kwa mfano kama mie na uwezo wa kula shilingi 30,000, lakini pengine nakula 25,000 kwa sababu nachanga kidogo kidogo, nije nende Maka, nende hija baada ya miaka 2 au miaka 3. Vipi niruhusiwe huku hichi kiwango ambacho kwa kinatakiwa kitimie mwaka ndio tutoe zaka? Pengine ile faida huku naipata, lakini ndio inaipata kwa kila siku, lakini kile kiwango hakifiki. Lakini kama hichi kiwango nitakikushanya mpaka kifikie mwaka kama vile ninavyofanya huku, nitakuwa uwezo wa kuitoa kile ninachokipata nao. Vipi hapa?
Sheikh Yusuf, sijakufahamu vizuri, hebu kidogo rejea, samahani kidogo. Sijakufahamu vizuri.
Nasema hili swala la zaka, umesema ile biashara yako utakayokuwa unaifanya ifikie kiwango, maana kinakuja kufikia kiwango.
Ifikie kiwango. Aha.
Sasa huku Maka tunaambiwa ende Maka mtu kwa mwenye uwezo.
Sasa.
Yaani mimi Mwenyezi Mungu kaniruzuku labda milioni 20, Maka ni milioni 16, hapa naruhusika kwenda, si ndivyo?
Sasa.
Lakini sasa huku kwenye Maka huku, yaani mimi pengine kazi yangu pengine labda ni milioni 2 tu 3, lakini sasa nachanga kidogo kidogo, naweka leo 50,000, nakaa baada ya mwezi naweka tena 50 mpaka zinatimia ile kiwango ambacho kwa kinaenda Maka.
Kwenda hija.
Sasa nauliza, turudi huku kwenye biashara sasa. Biashara yangu capital yake haimiliki kutolewa zaka, lakini kama nitaifanya tathmini kile ninachokizalisha kuanzia tarehe ya leo pengine mpaka baada ya mwaka, pengine kinaweza nikikijumlisha kile kinaweza kikawa kinanistahikia kutoa. Kwa nini huku iwe nisiruhusiwe, huku iwe nitizamwe tu ile mali yako iko kiasi gani, Huku iwe naruhusiwa kuchanga kidogo kidogo nikaenda Maka.
Sasa nimekufahamu mwalimu, labda nikufahamishe kitu kimoja, tufahamu kitu kimoja. Kwenda Maka ni sehemu ya matumizi ya mali yako. Kwa maana hiyo kutumia matumizi ya halali hujazuilika. Sasa watu wa miasasati wametoa nafasi kwa anayetaka kwenda hija ili kuhofia akatumia matumizi mengine akashindwa kufikia kiwango cha huku, basi yeye mwenyewe ajitazame, akiwa na uwezo wa kila muda fulani ya kutupa kiasi kadhaa atupe, sisi tutazidi kumwekea. Ikifika muda huo zitakuwa zimetimia, atakwenda kuhiji. Kwa ile ni sehemu ya matumizi yako ya halali ambayo wewe unataka kuyatumia kwa ajili ya kwenda kwenye ibada ya hija. Kwa hiyo hii ambayo unatakiwa utolee zaka wewe, ikiwa unayo imemiliki imekaa tu free, sawa zaka. Lakini ikiwa umeitumia katika matumizi halali haina tatizo, kwa sababu kinachotazama kwamba hii mali sio imekaa tu watu wanataka kutumia bana, lakini ukitumia nake mali umesave itatembea kwa watu wengine. Lakini wewe unayo tu imekaa kwa wewe tu, basi ndio hiyo tole zaka ipate kufanya nini? Ipate kutembea. Hasa kule wewe ni sehemu ya matumizi, kama unavyotafuta sembe dukani ukala, na hiyo ni matumizi yako kwa. Lakini sasa kutokana kwamba huwezi kutoa kwa mkupo mmoja inakuwa tabu, leta kidogo kidogo. Kwa hiyo unakuwa unawekeza kule. Hasa huko wewe huwezi kuwekeza kwamba ni ili timie nitoe zaka. Wewe kwa nayo ikiwa imefikia kiwango na ikapitiwa na mwaka, maana ndio iko free hiyo ndio itolewe apewe mwingine, sio ikae tu kwa kwa moja kwa moja. Lakini kule wewe ni sema matumizi yako unaitoa kule kwa sababu kwenda kuhiji. Kwa hiyo unaipeka kidogo kidogo, ndio unatumia hiyo, unatumia hiyo. Sasa na kununua nguo, mfano unataka kununua kanzo ya 150,000, huna uwezo, jamaa akamwambia ujoweka 10 10, mimi nitapokea. Kwa hiyo 10 10, si matumizi yako yale, unatoa katika pesa yako mwenyewe. Sasa na kuwekeza kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija. Kwa hiyo tofauti yake kwamba hii imekaa, hai imepita na mwaka, haina yani unayo mwenyewe, lakini hii unaitoa kwa ajili ya kwenda kufanyia kule. Kwa hiyo huku unafanya kama ni matumizi yako, na huku unaendelea na biashara yako na mali nayo. Kwa hiyo huna ruhusa kusema nisitumie huku niweke tu mpaka itimie zaka. Hakuna kitu cha mwalimu. Basi situmii mimi ili itimie zaka nitoe zaka. Tumia kama kawaida, wewe tumia kinacho ulichokuwa nacho, kikipitiwa na mwaka na ni swabu, ndio utaruhusiwa kutoa zaka.
Sasa huku kwenye kutoa ya hija mimi naweka, lakini imetokea pengine baada ya miezi minne mitano nimetokewa na shida, na shida nahitaji niitekeleze, lakini na pesa mimi sina, lakini pesa kule nimeziweka kwa ajili na changa kidogo kidogo ili niweze kwenda Maka.
Sawa sawa. Aha.
Hapa vipi?
Mwalimu, usije ukija ukateketea na pesa unayo, jukumu hilo. Ukaja ukateketea na pesa unayo, jukumu hilo. Pesa kachukua ile utekeleze jukumu lako, kwa sababu kuna pengine kuna matatizo makubwa ambayo unataka lazima usolve. Ukasema ile haija ile siende kuchukua, ukateketea na ije usiende na umekufa, tatizo hilo. Kwa hiyo kachukua utumie katika matumizi yako halali, kwa sababu ndio yako ile, una udhuru huo au sivyo? Naam.
Mimi nataka ni hii nisabu, kuna nisabu ya fedha na nisabu ya dhahabu. Sasa hii pesa yetu ya Tanzania nitailinganisha na nisabu ipi, ya fedha au ya dhahabu?
Katika mali za asili hizi mbili, mali ambayo tunayo na inamilikiwa takriban na mataifa yote duniani ni dhahabu. Kwa hiyo ndio inaikisiwa kwenye dhahabu. Nadhani kama nilikuwa mwanzo tumezungumza hapo. Kwa hiyo dhahabu ndio inaikisiwa. Kwa maana dinari 20 kwa hesabu yetu ya leo ya wazi ni gramu 85. Hizi gramu 85 hizi zinauzwa kiasi gani kwa pesa ya Tanzania? Hapa ndipo unapotolea zaka wewe. Kwa maana hiyo hapa sasa hivi nadhani inakwenda kwenye milioni 12 kama sikosei. Tumwangalie sana anasemaje, lakini tunachukua dhahabu ambayo ndio inatembea zaidi. Ni dhahabu. Naam sha.
Mwalimu. Assalamu alaikum.
Mwalimu, swala langu inshallah ni hapa kwenye hawa wanaolimbikiza hizi pesa za kwenda Maka. Ili ataka kutimia kwenda Maka hivi kidogo. Zile haziruhusiwi kutolewa zaka za.
Taibu, mwalimu.
Swali langu mimi naomba linganishe kwa mwalimu yule kule alolala. Yeye ameuliza hii zaka kuhusiana na hichi kiwango. Sasa mimi nauliza kwenye mapambo yale wanawake. Kishapitiwa mwaka anatoaje ile? Kila mmoja na kiwango chake, pengine imezidi 80 gramu, pengine imepungua, pengine na matoaje anakuwaje?
Mwalimu tumezungumza, tuanze kwako. Mwalimu wangu, zile fedha muhimu zimefikia kiwango na zimepitiwa na mwaka, azitolee zaka. Zimefikia zaka hivyo zile.
Zimefikia nisabu na mwaka, atatolea zaka. Itakayebakia ndo atakwenda naye hija mwenyewe, sawa eh? Mwalimu, vyovyote iwavyo, nisabu yetu sisi ni hiyo fedha yetu ya Tanzania tunayozungumza sisi. Kama zikifikia zina thamani hiyo ya milioni 10 na ngapi hizo vipambo pambayo, zaka yake ni ile 2.5 kwenye ile pesa atakayekuwa na yeye anatoa katika mazingira kama hayo, sawa eh? Inshallah tufikie hapa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.